24 million Kenya shillings ndio net worth ya Nicholas Kioko, na pesa yake nyingi ametengeneza kupitia YouTube ad revenue. Yaani amelipwa pesa yake nyingi kupitia YouTube channel yake, ambapo sasa kila mwisho wa mwezi ako able ama every month ako able kutengeneza 1 to 2 million views, ambapo sasa hiyo pesa yani yenye anapata kupitia hizi views za YouTube ina range between 80,000 to 100K Kenya shillings, ambapo sasa hiyo inamaanisha hiyo ni pesa ya YouTube peke yake, unaona. Sija combine zile other income streams zenye anakuwa anapata pesa nazo. Sasa inamaanisha ukijumuisha hizo income streams zake zingine, inamaanisha hii pesa itakuwa ni nyingi zaidi. So additional income streams ama the way of making money ama venye anakuwa anatengeneza pesa na hizo njia zingine ni ile kama vile sponsorships, brand deals, alafu pia na collaborations, unaona. So who is Nicholas Kioko? Nicholas Kioko ni nani? So this is a Kenyan YouTuber, digital content creator, alafu pia anajulikana kwa sababu ya ile interview zake zenye anakuwa anazifanya. Alikuwa anafanya interview pale kwa street, like anaenda kwa street ama kwa mtaa, alafu ile anauliza tu watu hivi, pengine kama mahali public, unaona vitu kama hizo. Yani alianza tu hivyo pole pole, unaona. Alafu sasa ameproduce a lot of content often huku upande wa mjini mjini, yani unaona upande kwenye kuna kaa city urban, alafu pia amekuwa na anafanya hizo ma celebrity interviews pia, alafu pia amefanya na trending topics zenye sasa pia zimemsaidia kugrow like a very bigger audience, ama pengine watu wengi wenye wamemfuatilia kutoka hapa Kenya ni kwa sababu ya ile anakuwa anafanya hizi trending topics, pengine kama kuna drama ama pengine kuna kama zile stories zenye zinakuwa zina trend, yani unaona. So his early life and background, kuna venye Kioko mazee alianzia maisha ya chini kabisa, like he had the humble beginnings zenye naye alikuwa yani hata equipment zake zenye alikuwa anatumia kufanya hii content ya YouTube ilikuwa ni very low quality, but he kept pushing until he got to where he is right now, unaona. So alianza na humble beginnings ambayo sasa alikuwa kwanza alikuwa na hustle, alikuwa anafanya kazi za vibarua, pengine ile kama ile kukua kama hawker, ile anazungusha kama vitu, anauza vitu, unaona, kama pengine si unajua kazi za mahawker venye unakuwa anafanya ile kazi ya kuhawk, hawking, yani ile kama pengine ni kama pengine mtu anauza hizo manjugu ama pengine kama kuuza manguo ama vitu kama hizo, kuzungusha mtumba, vitu kama hizo. Yani amefanya kazi tofauti tofauti pale Nairobi, ambapo ilikuwa ni ile anajaribu kujipatia kipato. Hii ni before yani aanze kufanya content creation. So Nicholas Kioko after sasa ile amepiga hustle yake pia akaona ile kazi pia sasa itabidi amegrow, yani itabidi amegrow ndo apate pesa yenye itakuwa itazidi kumsustain, because hakuna venye alikuwa anaendelea kufanya hii kazi ngumu kwa muda mrefu, lazima ugrow. So akaja aka launch YouTube channel yake ambayo ilikuwa sasa ndo ni ile content creation career ilianzia hapo sasa. So akawa anafanya content ambao sasa hiyo time pia alikuja aka graduate from Nairobi, ambao sasa ilikuwa ni institution inaitwa Nairobi Institute of Business Studies, ambao in short form ama abbreviation inafaa kukuwa NIBS, Nairobi Institute of Business Studies, ambao sasa pale alikuja akakuwa na qualification ya mambo na wanahabari ambao ni journalism, unaona, ambapo pia ilimsaidia kuendelea kufanya hii kazi yake ya media, alafu pia na digital content. So ambao sasa YouTube channel yake alikuja akaanza hii journey yake ama safari yake pale kwa YouTube ilikuwa ni mwezi wa 6 2021, that is June mwaka 2021, ambao sasa pale alianza kufanya kama hizo, alikuwa anaenda kwa mtaa, alafu anapigana na hoji watu, unaona, alafu ana ile anafanya kama ma interviews nini, anauliza tu watu pale kwa mtaa, yani ile pengine ameenda kama pale CBD, unaona, pale Nairobi hivyo, na anakutana na watu njiani, alafu anauliza maswali, vitu kama hizo. So yani ile pia nilikuja ilikuwa ni unique na hakuna mtu mwenye alikuwa anafanya hii content, so yeye kuifanya ilikuwa inakaa unique, alafu ikaanza kumpatia ile umaarufu na popularity. So he kept growing growing na consistency, alafu alikuwa na post videos nyingi mpaka sasa akaanza kuwa popular, alafu pia akaanza kupata loyal viewership, yani alikuwa anapata views nyingi, yani zenye ilikuwa ni kila siku akipost anakuwa anapata a lot of views, unaona. So ambapo pia ilikuja ikakuwa ni kama hii kazi yake ya YouTube pia ilikuja ikamsaidia, akaja aka invest pesa, alafu aka launch studio yake sasa, ile sasa studio ya mambo na production, ambapo sasa ni ile kuna kama ma cameras, ma microphone, pengine kama kuna ma producer pale, kuna director. Yani alikuja akapata hii kitu ama alikuja aka establish hii kitu after amefanya content. Ile pesa alipata pale after some time, some years, alivyokuwa amechanga changa ile pesa yake akaamua kuinvest. So Ndio ikahappen hivyo. Sasa mpaka sasa kuna hii studio yenye sana anaweza fanya content pale ambapo sasa ni inaitwa NK, ambapo NK inamaanisha Nicholas Kioko, ni jina lake tu. So Nicholas Kioko alikuja aka launch studio yake ambapo sasa inakaa high quality, unaona. Alafu about his personal life, Nicholas Kioko ni mwanaume mwenye ameoa, he's a married man, ameoa, ambapo sasa bibi yake anaitwa Wambo Ashley, and this couple wako na watoto wa kivulana wawili wenye ni matwins wenye wanaitwa, mmoja anaitwa Romi, mwingine anaitwa Roman, ambao sasa combined wanapenda kuwaita Roms. And recently pia ni huyu bibi yake Wambo Ashley alikuja akajifungua, alibarikiwa kupata mtoto wa kisichana ambao sasa ni alizaliwa hii tarehe 29 Disemba 2025, anaitwa Rowena Wavinya Mbithi.